Yule mwenye kushika njia ambayo njia ile inafungamana na elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrahisishia mtu huyo njia ya kwenda peponi. Tunarudi kule kule kwamba elimu kaipata mtu, kaifuata, anashikamana na kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu anamrahisishia njia ya kwenda peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Qur'ani hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wale ambao ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli miongoni mwa waja wake basi ni wanawachuoni. Ikiwa utajifundisha ilmu halafu ukataka kufanya ibada ukiwa na elimu, basi wewe utaweza kufikia hatua nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu vile atakavyokuabudiwa, kwa sababu una elimu. Lakini tunaona katika jamii zetu watu misikitini wanakwenda wanatia udhu. Ukitazama asilimia kubwa watu hata udhu hawaujui, wanaswali, watu wanaswali kwa mazoea alivyolelewa na kuzoea, lakini si kwa elimu. Ukimuuliza faradhi za udhu hazijui, ukimuuliza faradhi za swala hazijui. Anaswali vipi mtu kama huyu? Wakati miongoni mwa sharti za ule udhu ni alilmu bifardhiyatihi, ni kuzijua zile faradhi za udhu. Kwa hiyo kuna haja kubwa ili mtu kufikia hatua nzuri ya kujihakikishia na kutarajia kwamba ibada zake zinakubaliwa, basi kwanza afungamane na ilmu. Kwa katika hili tujitahidi sana kuitafuta ilmu, pamoja na kuwa na uzee, pamoja na kuwa umri umekwenda, lakini bado mtu ana nafasi ya kujifundisha ilmu ili zile ibada zake anazozifanya awe na uhakika kwamba hapa anafanya kitu cha fardhi kwa uhakika huu na kwa utaratibu huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona Mtume akiswali vipi. Vipi utapata kujua swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alaika an tataallam, ni juu yako kujifundisha, kuitafuta elimu ili umjue Mtume akiswali vipi. Ukifanya hivyo utaweza kufikia maratibu ya juu kabisa, daraja za juu kabisa za uchaji Mungu. Kuna watu wanaitwa al-arifuna billahi, watu wenye kumtambua Mwenyezi Mungu kisawasawa. Unaweza ukasema sisi tunamtambua Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu anatutambua sisi, lakini kuna kutambulika kwa Mwenyezi Mungu na kuna kumtambua Mwenyezi Mungu vilivyo vilivyo. Lazima mtu asome Mwenyezi Mungu, asome dini yake, akae kitako ili aweze kufikia katika watu ambao wanamtambua Mwenyezi Mungu na wao pia wanatambulika Mwenyezi Mungu kwa namna itakiwayo, namna njema kabisa ya utambuzi. Nikimalizia katika mada hii kwa mukhtasari kabisa, labda tuseme kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana kwa watoto ambao tuko hapa na kwa walimu na kwa wazazi. Kuna masala yanachanganyika na watu wakashindwa kuyatofautisha na kuyapa kipaumbele chake. Wazee wengi na watoto pia hudhani kwamba kuanza kukimbia madrasa ndiyo kuyapisha mafanikio ya kufaulu skuli. Hapa tunakosea. Kukimbia madrasa haikupi fursa wewe kufaulu vizuri skuli, bali kushikamana na madrasa, kushikamana na walimu wako na mafunzo ya dini yako ndipo kunakupa njia nyepesi ya wewe kule skuli kufanikiwa. Na tunaona mifano mingi sana, watu ambao wamehifadhi Qur'ani, watu ambao wameshikamana na walimu mpaka hatua ya mwisho, mafanikio yao huwa mazuri sana kwa sababu walishikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa walimu ni warithi wa mitume, ikiwa Qur'ani ni muongozo wake Mwenyezi Mungu, ni nuru, vipi utashikamana na nuru na utashikamana na warithi wa mitume halafu uweze kufeli kufika katika njia ya malengo yako unayotaka? Ikiwa unataka kuwa kiongozi mkubwa, kuwa mjasiriamali mkubwa, kuwa mhasibu mzuri, kuwa injinia na kuwa daktari mzuri, lazima uwe umeshikamana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tuwe tunashikilia madrasa zetu vizuri, kuwaridhisha na kuwafurahisha walimu katika haya wanayotuongoza, ili kule tunakokotaka kufikia mahala pazuri katika nafasi zetu za kidunia. Daktari mzuri anayefanya uadilifu na kiongozi mzuri anayefanya uadilifu ni yule ambaye Qur'ani kaishika vizuri, akaifahamu na kuifanyia kazi. Kwa hiyo wazazi, Na watoto ukifikia form 2 au form 4 au form 6 bado hujafunguliwa mlango wa kuacha madrasa. Madrasa endelea kushikamana nayo mpaka pale mwalimu aone na wewe unajua kwamba hapa sasa hivi sipo madrasa kwa sababu ya dharura kadha, sitakuwepo nyumbani, na mwalimu anafahamu hayo. Huko uliko ukifikia wakati utakufanya mitihani chuo kikuu na wapi, unampigia simu mwalimu wako, mwalimu, nataka dua zako. Vipi mwalimu utaufungua moyo wake kwa furaha kwamba huyu hayupo hapa, lakini mpaka anaondoka hapa yuko na mimi na yuko na madrasa. Mwalimu anakuombea dua. Hizo dua za mwalimu na hiyo furaha ya mwalimu ndiyo mafanikio yako. Kwa hiyo tushikamane na madrasa, tukishikamane na Qur'ani, hatutafeli popote katika maisha, bali tutakuwa tunafanya mambo kwa usahihi na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wa ila huna kullakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.